Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu ala bashirin nadhir wa sirajil munir wal muallimin nahrir wal ustadhil kabir Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'd. Yakfihi fakhran annahu rahmatan lil alamin. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kupeleka rehma na amani kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tumehudhuria katika kuzitaja sifa za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ana sifa nyingi sana, la tuaddu wala tuhsa. Kwa namna yoyote vile hatuwezi tukazimaliza hesabu yake. Lakini ipo sifa ambayo imebeba uzito wa sifa zote ambazo anazosifiwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na inatosha kuwa ni fahari kubwa kwa Waislamu, lakini fahari kubwa katika dini ya Kiislamu, lakini fahari kubwa kwake yeye Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa kupewa sifa hiyo, sifa ambayo amefanywa kuwa ni huruma kwa ulimwengu. Sifa hii ni sifa kubwa sana, kwa sababu hakuna utengemao wala kuwa vizuri jambo lolote analofanya mwanadamu, liwe ni jambo la kidunia kwa maana ya maslahi ya kidunia, iwe ni biashara, iwe ni ufundi, iwe ni kazi yoyote ambayo anaoifanya kwa maslahi ya kidunia, hata kama awe amesoma namna gani kuisomea kazi hiyo, lakini haiwezi kazi hiyo ikawa ni njema kwake kama huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haijaingia katika kazi hiyo. Na huruma hiyo ndiyo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini si amali tu za kidunia peke yake, hata Muislamu ukijipinda katika ibadati, ukafanya ibada mbalimbali, ukafanya mambo mengi sana ya kheri, ma'al itqan, pamoja na uzuri wa viwango vya kutekeleza ibada hiyo, lakini bado yale malipo ya ibada hiyo uliyoifanya ili yathibiti kwako, ni lazima iingie huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huruma hiyo ni nani? Ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika baadhi ya maneno yake, asema la yudkhala ahadun amaluhu aljanna, qil wala anta ya rasul Allah, qal wala ana illa an yataghammadani Allah bifadlihi wa rahma, fasaddidu wa qaribu Wala yatamannayanna ahadukumul maut imma muhsinan fala'allahu an yazdada khaira wa imma musian fala'allahu an yasta'tib. Kwa hiyo tunaoneshwa dharfia na utukufu wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pale alipofanywa kuwa ni rehma kwetu, kuwa ni huruma ya Mwenyezi Mungu kwetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta maneno mazito kwa viwango vikubwa vya kilugha, akasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mashekhe wapo wanajua hapa kuna nini vimetamkwa, kuna kitu gani kimewekwa pale, ili kuyatia maneno haya uzito na kuyadhibiti maneno haya thamani yake. Hatukutuma wewe Muhammad, hatukupeleka wewe Muhammad isipokuwa ni rehma kwa ulimwengu.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kwa hiyo sifa yoyote utakayemsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini hakuna sifa kubwa kama Mtume sallallahu alayhi wasallam kufanywa kuwa ni huruma kwetu.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kuna haja ya Waislamu kutembea kifua mbele kwa mtume wetu Muhammad.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kuna haja ya Waislamu kujinyanyua kwa mtume wetu Muhammad.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kumbe Mtume Muhammad si ubora tu kwa Waislamu peke yao, alamin, lakini pia hata wale wasiokuwa Waislamu nafuu yao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na maneno haya tunayasema kwa kinywa kipana kwa ushahidi. Utaratibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika umma zilizopita ilikuwa umma ukikosea makosa makubwa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaletea adhabu papo kwa hapo. Ningetoa mifano ya umma nyingi sana, muda haunitoshi, lakini itoshe tu kwamba ilikuwa umma fulani ukikosea makosa makubwa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analeta adhabu hapo kwa hapo. Mashekhe, mnajua qaumu Lut, mnajua qaumu aqwaman, makosa ambayo yakiangaliwa yaliyokuwa yakifanywa wakati huo sasa hivi yanafanywa tena kwa kiwango kikubwa, pengine kuliko hata yalivyokuwa yakifanywa huko. Kwa nini nasi tusiadhibiwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini gharka isije? Ndio maana tunasema huyu ni rahmatan lil alamin, kwamba na wale wasiokuwa Waislamu maisha yao na nafuu yao ya maisha na kuwepo kwao na uhai wao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa sababu kama adhabu ingekuja kwa maasi tunayemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna angebaki katika mgongo wa ardhi. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo hata wasiokuwa Waislamu pia maisha yao na uhai wao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallama.
Huyo kwa huruma yake ndiyo leo tupo tunapumua. Ndugu zangu, tuna haja sana tumtangaze na tumsifu sana mtume wetu Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallama.
Nimalize kwa kusema jambo kubwa ambalo linaweza kuipoteza hii huruma kwa kiwango kikubwa, huruma ambayo sisi Waislamu tumekabidhiwa, ambaye ni huyu mtume wetu Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallama.
Lakini tunaweza kuipoteza huruma hii kwa kosa kubwa ambalo ni hizi tofauti zetu au farka zetu, katika vitu ambavyo vinaondoa huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jamii, katika watu, ni farka. Farka ni kitu kibaya sana. Farka ni katika vitu ambavyo vinapoteza huruma ya Mwenyezi Mungu kwa kiwango kikubwa. Amesema ndugu yangu Sheikh Ramadhan kwamba mabalaa yote haya tunayoyaona, mvua hazinyeshi, magonjwa makubwa makubwa, matatizo makubwa, umaskini, Haya hayaji isipokuwa kwa sisi wenyewe kubadilisha neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Sasa katika makosa makubwa ambayo ni sababu ya kuzuia mvua, ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuadhibu adhabu ndogo ndogo za kidunia kama kukosekana mvua na mambo mengine, hakuna kama Waislamu kufarikiana. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam yupo msikitini na masahaba. Anaingia mmoja katika masahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia toka, wewe hufai kukaa na sisi, ondoka. Masahaba walioko pale mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walistaajabu kidogo, sababu si tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumfedhehesha mtu kiasi hicho. Maana hata wewe shekhe, kama unaingia kwenye kikao watu wametulia, alafu naambiwa bwana fulani toka, wewe usike, ondoka, wakati kikao kinakuhusu, lazima ujisikie vibaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumfukuza akaendelea na kikao. Mwisho akajua lazima hawa maswahaba watakuwa na maswali ya kujiuliza kwa kitendo hicho. Kabla hawajauliza na kabla hawajaondoka, akawaambia maneno ambayo ndiyo sisi Waislamu tunatakiwa tuyaishi maneno hayo. Akasema, inna rahmatallah, inna rahmatallah la yanzilu ala qaumin fihi qati'ir rahmi. Huruma ya Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu siku zote haziwezi zikapatikana katika jamii ambayo ndani ya jamii hiyo au kundi hilo ndani yake watu hawapatani, kuna katiana udugu, watu hawaelewani. Huruma ya Mwenyezi Mungu haiwezi kupatikana hapo. Ili huruma ya Mwenyezi Mungu ipatikane kwetu Waislamu, tuna wajibu wa kuwa kitu kimoja, tupatane, tupendane, na tusilifanye hili gonjwa la farka kuwa ni sugu sana. Maana wakati mwingine hata mtu akizungumza kwa namna ambavyo watu wanavyoliona jambo la farka kuondoka ni kazi kubwa sana, hufikia mahala mtu anaona ni upuuzi, anasema nini huyu? Lakini ni jambo linawezekana, ni jambo linawezekana. Kama haikuondoka farka Tabora nzima, basi iondoke farka Nzega. Kama si Nzega yote, basi msikiti basi. Kama si msikiti basi hata mtaa basi, hata kikundi basi, muelewane. Lakini huu umekuwa ni ugonjwa mkubwa sana kwa Uislamu, na ndio maana tunafeli, kwa sababu tunakosa huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wito wangu na kusieni ndugu zangu, kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyokuwa huruma kwetu, tujilazimishe kupendana, tujilazimishe kuwa pamoja, tusameheane. Amri ya kuwa wamoja ni amrun lilwujub, ni amri ya wajibu, wala sio amri ya watu kuona kwamba ni kitu cha, ni amri ya wajibu. Tujilazimishe ili mambo yetu yaende na Uislamu uweze kuchukua nafasi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.